Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni tena katika mada yetu nyingine ya vigezo vitatu vya ubatizo sahihi kibiblia. Sio kila ubatizo ni sahihi, watu ambao wamebatizwa kwao au wanaendelea kuutumia katika ubatizo, lakini hebu tuangalie vipi vigezo vitatu muhimu katika ubatizo sahihi kibiblia. Na tukumbuke maandiko yanazungumza ya kwamba aina ya ubatizo ni moja tu, kwamba ubatizo lazima ni mmoja tu uwe wa kibiblia. Ubatizo ni mmoja tu wa kibiblia, hakuna aina nyingi za ubatizo. Ubatizo ni mmoja wa kibiblia. Maandiko yanatufunulia katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, maandiko yakieleza yakisema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo hakuna batizo nyingi, ndugu mpendwa, ubatizo ni mmoja tu wa kibiblia. Sasa je, ubatizo wa kibiblia ni upi? Tuone vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza cha ubatizo sahihi wa kibiblia, tuangalie katika kigezo. Kigezo cha kwanza ni umri. Umri wa kubatizwa. Umri wa kubatizwa. Tunaona umri wa kubatizwa lazima uwe wa mtu mzima. Anayebatizwa sio mtoto, anayebatizwa ni mtu mzima. Hicho ndio kigezo cha kwanza cha ubatizo. Ili ubatizwe lazima kwanza uwe na utu uzima wenye sifa zifuatazo. Kwanza lazima uwe na umri wa kutosha kumwamini Bwana Yesu kibinafsi. Maandiko yanazungumza katika Marko 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kabla hujabatizwa, kwanza lazima umwamini Bwana Yesu Kristo kibinafsi kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio mtu aamini kwa niaba yako, wewe kibinafsi unamwamini Bwana Yesu Kristo. Na maandiko yanazungumza vema katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 21, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Anayebatizwa ni mtu mwenye dhamiri safi, hajashurutishwa kama mtoto mdogo, hajalazimishwa, ameamua kibinafsi kumfuata Yesu Kristo. Kwa anakwenda kubatizwa kama ushuhuda kwamba mimi ni mali ya Yesu Kristo. Na tunasoma tena katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, siku ya Pentekoste Petro anahubiri, siku Roho Mtakatifu anashuka, watu wakasikia mahubiri ya Petro, wakachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa lazima uwe na umri wa kutosha kuweza kuzitubu dhambi zako. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba watoto wadogo, watoto hawabatizwi, watoto hawabatizwi. Hapana, watoto hawabatizwi. Wanaobatizwa ni watu wazima. Tunaona katika maandiko, katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 12, maandiko yanasema, nawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Lengo la ubatizo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nasema hapa Matendo 2 kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja mpate ondoleo la dhambi. Watoto wadogo hawana dhambi. Wengi wanasema tunabatiza watoto wadogo kwa sababu wana dhambi ya asili, eti waliirithi kwa Adamu. Well, vema, ndiyo maana Yesu Kristo alitufia msalabani na akasema yote yamekwisha. Kwa hiyo watoto walisamehewa dhambi zote. Anayesamehewa dhambi ni mtu mzima mwenye kujua mema na mabaya. Kwa hiyo watoto hawabatizwi. Tunaona Bwana Yesu Kristo mwenyewe, Bwana Yesu katika huduma, Bwana Yesu akiwa anafanya huduma, tunaona yeye hakuwabatiza watoto. Tunayasoma hayo katika, tunaanza kwanza na Marko 13.
Marko sura ya 10 mstari wa 13, maandiko yanasema kwamba akaletewa watoto wadogo ili waguse, wanafunzi wake wakawazuia. Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana walio kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Alipoletewa watoto Yesu hakuwabatiza, Yesu aliwabariki. Tunasoma tena katika kile kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 13, inarudia ile ile kwamba akaletewa watoto wadogo ili aweze kuweka mikono yake juu yao, wanafunzi wakawazuia. Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana walio kama wafalme wa Mungu ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Kwa hiyo Yesu alipoletewa watoto, yeye akawabariki, akawaweka wakfu kwa kuwawekea mikono, ili wakiwa watu wazima watampokea Yesu Kristo wao wenyewe kibinafsi, kama anavyosema Marko 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Watoto wadogo hawaamini, ndio maana Bwana Yesu hakuwabatiza, ili mpaka wafike watu wazima waweze kuamini wao wenyewe. Tunamuona Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu katika akiwa mtoto, Bwana Yesu akiwa mtoto, tuone yeye, je, kama mfano wetu, yeye alibatizwa? Bwana Yesu Kristo akiwa mtoto, tunaona maandiko yanazungumza wazi katika Luka Mtakatifu sura ya 2 ule mstari wa 21 mpaka 23. Zilipotimia siku za kutakasika kwake Mariamu, kama ilivyo taratibu ya Torati, akapelekwa kwa kuhani ili awekwe kwa Bwana. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa mtoto mchanga hakubatizwa, alipelekwa kuhani ili abarikiwe. Kwa hiyo kuhani akambariki Yesu, akamweka wakfu Yesu kwa Yehova, ili Mungu apate kumlinda mpaka atakapokuwa mtu mzima aweze kubatizwa kwa hiari yake. Tunaona hiyo katika Luka 3 ule mstari wa 21, maandiko yanaeleza kwamba Yesu Kristo yeye alipokuwa mtu mzima, watu wamekwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, anaomba. Tunaona kwamba alikuwa na umri wa kutosha mpaka kuweza kumfuata Yohana mtoni akabatizwa, umri wa kutosha kuweza kuomba mpaka Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Hiki ni kigezo cha kwanza kinachoonyesha wazi ubatizo sahihi ni wa watu wazima. Watoto wadogo, mpendwa ndugu, rafiki, hawabatizwi. Wanaobatizwa ni watu wazima. Twende kwenye kigezo cha pili. Kigezo cha pili ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wowote ambao umewahi kufanywa kibibilia ulifanywa kwa maji mengi. Tunaona neno lenyewe ubatizo tumelichukua toka kwenye lugha ya Kiyunani baptizein, maana yake zamisha. Zamisha au zika. Watu hawazamishi kichwa tu au hawaziki kichwa tu, mazishi ni ya mwili mzima. Ndio maana maandiko yanaunga mkono katika kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4, maandiko yanasema tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, kama Yesu alivyofufuka katika wafu, nasi tufufuke na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa hiyo sisi tunabatizwa kwa maji mengi ili kuzika utu wa kale tuweze kufufuka kiumbe kipya. Tunaona tena katika kile kitabu cha Marko, tunasoma katika Marko sura ya kwanza ule mstari wa 9, maandiko yanasema Yesu naye alitoka Nazareti ya Galilaya akaenda mpaka Yordani ili abatizwe na Yohana. Kwa hiyo Yesu alitembea umbali toka huko Yerusalemu, labda huko Nazareti ya Galilaya, akaenda mpaka huko Yordani kufuata maji tele. Tunasoma tena katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 23, maandiko yanasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa kuwa huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamfuata huko wakabatizwa. Kwa hiyo ubatizo ni wa maji tele. Yohana labda aliona Yordani maji yamepungua, kwa kuwa kijiografia wanasema ni mto wa msimu, basi akaenda mpaka Ainon karibu na Salimu kufuata maji tele. Kwa hiyo ubatizo hauwezi kufanywa kwa maji machache, ubatizo unafanywa kwa maji mengi. Tunasoma pia katika Mathayo 3, Mathayo 3 ile mstari wa 13, Yesu Kristo baada ya kubatizwa akiwa anapanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa anapanda, Yesu hawezi kupanda kutoka kwenye bakuli au kupanda kutoka kwenye sinia au kikombe. Yesu anapanda toka mtoni, toka majini. Tunasoma tena katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 8 ule mstari wa 38, tunaona Petro, tunamwona Filipo na Toashi wa Kushi. Baada ya Filipo kumhubiri Toashi, maandiko anasema Toashi yule akamwambia Filipo, maji haya ni nini kinachotuzuia nisibatizwe? Kinachonizuia nisibatizwe? Mstari wa 38 inasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule toashi naye akambatiza, wakateremka majini. Huwezi kuteremkia kwenye bakuli, huwezi kuteremkia kwenye kikombe, huwezi kuteremkia kwenye sinia au kwenye jagi, unateremka majini. Haya yote yanaeleza habari ya ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo kama neno lenyewe ubatizo maana yake ni kuzamisha, na wewe hujawahi kuzamishwa, basi hujawahi kubatizwa, kwa kuwa ubatizo maana yake zamisha au zika, kama tulivyosoma katika maandiko matakatifu. Na kigezo cha tatu ni jina la kubatizia. Jina la kubatizia. Sio kila jina lafaa kubatizia kibiblia katika ufunuo wa Biblia. Hapana, jina la kubatizia ni jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo unaenda kumbatiza mtu na kubatiza Yohana katika jina la Bwana Yesu Kristo kwenye maji, na sio jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maandiko yalizungumza katika Mathayo, wengi wanachukua katika Mathayo, ile Mathayo Mtakatifu ile sura ya 28 ule mstari wa 19, Bwana Yesu akisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza watu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walioelezwa hawa walielezwa mitume wa Bwana Yesu Kristo, lakini akawaambia msiende kufanya kazi mpaka mtakapopokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, aliwafundisha wanafunzi. Baba sio jina, ni cheo, ila jina ni Bwana. Mwana sio jina, ni cheo, ila jina ni Yesu. Roho Mtakatifu ni cheo, jina ni Kristo. Kwa hiyo vyeo ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ila jina ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunathibitisha katika ushahidi wa kwanza, ushahidi wa maandiko. Tunaanza kuona katika maandiko Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 38. Maandiko yanasema Petro akaamuru. Kwanza wakamuuliza katika 37, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina linaloondoa dhambi ni jina la Bwana Yesu Kristo, ndio jina la kubatizia. Tunasoma tena katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko yanasema, na wanafunzi wale waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambapo walipoenda waliwaombea watu wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Yesu Kristo. Huo ni ushahidi wa pili katika maandiko. Tunasoma tena katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 48, Petro akiwa anaihubiria familia Kornelio na wale waliokuwa maeneo yale, maandiko yanasema akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa tatu. Na ushahidi wa nne tunausoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kufika katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi huko kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, je, nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona ushahidi wa nne wa maandiko kwamba ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huo ni ushahidi wa kwanza wa jina la kubatizia. Lakini pia tunaangalia ushahidi wa pili, ushahidi wa mitume. Maandiko yanasema katika Waefeso, katika kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 2:20, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kama mitume walibatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa ushahidi huu, nasi tunalazimika kubatiza na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kama walivyobatiza na kubatizwa mitume. Tunaona Petro katika Matendo 2:38 anaagiza ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Katika Matendo 8 Petro, Yohana na Filipo wanaunga mkono ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 10 Petro ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 19 Paulo mtume anazungumza habari ya ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na ushahidi wa tatu, ushahidi wa takwimu. Maandiko yanazungumza katika Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 6 ya kwamba kwa mashahidi wawili au watatu kila neno na lithibitike. Hiyo Yohana anasema ushahidi wa wawili. Maandiko mengine yanazungumza ushahidi wawili au watatu. Kwa hiyo chochote katika Biblia lazima uangalie wangapi walikiendea kitu hicho. Katika Biblia nzima hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kweli hivi ni vyeo, sio jina, ila wapo watu waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 2 38 mpaka 41. Petro alipowaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akaendelea kuwashuhudia kwa maneno mengine mengi akiwaambia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na waliolipokea neno lake wakaongezeka siku ile yapata watu 3,000. Kwa hiyo watu 3,000 walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo katika Biblia. Tunasoma tena katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tunaona maandiko yanasema hapa, akaamuru wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Paulo anawaamuru watu wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ndipo akaweka mikono yake juu yao. Hiyo ni 19, nitachukua 5 mpaka 7 hapa. Akaweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, na jumla yao waliobatizwa na Paulo kwa jina la Bwana Yesu Kristo yapata wanaume 12. Kwa hiyo tunaona hapa wanaume 12 wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huo ni ushahidi wa takwimu. Na ushahidi wa nne tunaona tulipewa jina la kutendea chochote, jina la kutendea mambo sisi kama Wakristo. Maandiko yanazungumza katika Wakolosai 3 ule mstari wa 17, chochote mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa maana ubatizo ni tendo la kumbatiza mtu katika maji, la paswa litendwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tuliagizwa usitende kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeagizwa chochote kile tukitende kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hii ni amri ya Mungu. Na tunaona katika kigezo cha tano cha jina la kubatizia, tunaona tulipewa sisi jina la kuokolea. Kuna jina ambalo sisi kwa hilo tunaokoka. Tunasoma katika Matendo ya Mitume, ile Ya 4 ule mstari wa 10 mpaka 12. Maandiko yanasema, jueni nyinyi yote na watu wote nyinyi wa Israeli ya kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareti mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jina jiwe lile lililokataliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila hilo jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo mpendwa, ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa ushahidi wa maandiko, ushahidi wa mitume, ushahidi wa takwimu, ushahidi wa jina la kutendea jambo na ushahidi wa jina la kuokolea. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vitatu vya ubatizo sahihi wa kibiblia. Kwanza, lazima uwe ni mtu mzima. Pili, lazima ubatizo wa maji mengi. Lakini tatu, lazima ubatizo uwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yamkini ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo bila kujua. Ulibatizwa kwa maji machache badala ya maji mengi bila kujua. Ulibatizwa kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu badala ya jina la Bwana Yesu Kristo bila kujua. Maandiko yanakuruhusu kurudia ubatizo kama ulibatizwa vibaya. Tunayasoma haya katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema Paulo akawauliza watu wale, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maandiko yanasema wakamjibu kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, yaani wa awali kabla ya ufunuo wa Yesu Kristo na huduma yake. Walipoyasikia haya wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu. Kwa habari ya kurudia ubatizo sio kufuru, ndio maandiko sasa, kwa kuwa Mungu anakutaka mbinguni. Kama haujabatizwa kibibilia, sahau kuhusu mbinguni. Tumeona kule mwanzoni Marko 16 maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa ili uweze kuokolewa na kupata njia ya kwenda mbinguni, lazima ubatizwe kisahihi kibibilia. Lakini tumesoma katika Petro wa kwanza 3:20, mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Kwa hiyo siku hizi huwezi kubatizwa kuokoka kwa swala ya toba peke yake. Hapana, leo hii utaokoka kwa ubatizo sahihi kibibilia. Mpendwa ndugu rafiki, huu ndio ubatizo sahihi kibibilia. Kwa hiyo yako makanisa yanayobatiza sahihi kibibilia. Kwa mfano, yako makanisa ya Wakristo waaminio yako duniani kote yanabatiza ubatizo sahihi kibibilia. Mpendwa, saa ndio hii, saa ya wokovu ndio hii. Shalom, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.